Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. By the way, leo tuko Kakamega. Ha? Watu wa Kakamega tuko area. By the way, kuna huyu jamaa mliona kule side za Ukambani Nunguni, ule tulimfanyia kazi ya jamaa wa motorbike. By the way, amefungua milango mingi kwa sababu client wengi walikuwa wananiongopa, wanaona Prezzo huyu jamaa anaweza kuwa very expensive. Huyu jamaa ni kama afanyangi nyumba za two bedroom. Huyu jamaa ni kama afanyangi kazi ya three bedroom. By the way, ukiangalia hata zile kazi tuko nazo saa hizi ni hizi nyumba ndogo, yaani zimejaa. Hata ukiingia kwa page yangu Facebook, TikTok, hata uingie pale kunaitwa uingie WhatsApp, unapata natumiwa zile nyumba ndogo. By the way, Prezzo unaweza kuja unifanyie kazi yangu hapa, hata ikuwe ni choo, mi niliwaambia nitawafanyia kazi, hata ikuwe ni dirisha mbili, bora tu tuelewane, mimi niite, kwa sababu ukiangalia hii nyumba tutafanya tu madirisha na skirting peke yake, na hii nyumba hata haitaki vitu mingi juu material ya hii nyumba tu itacost kama 30,000. So tuko hapa na tumetoka Nairobi tumeingia Kakamega, so tuko Kakamega ha? Huku tuko Kakamega, hata ukiangalia tuko karibu kutoka town kukuja mahali tumekuja site motorbike tumefiti, tumelipa 50 bob na nimekuja tu na mafundi wawili pale na watu wawili wa mkono, tukuje tuchangamkie nyumba, tukimaliza tuweke painting pale. Kwa hivyo wale watu walikuwa wananiongopa sana. Usiiona jina kubwa waanze kusema ah, huu mtu sitampea kazi kwa sababu anaweza kuwa very expensive. Juu last year kuna kazi tulifanya pale Kawasukari na mwenye hiyo nyumba alikuwa madamu, akakuja akaniitia kazi. Kuna by the way venye alinielezea, kuna unaonanga hii group wanatengenezanga tu wa mama ya WhatsApp group wanatoa hii merry go round. Madamu mwenyewe pale aliniambia katika hiyo WhatsApp group alituma nyumba yake pale, akasema anataka kuita Prezzo akuja akufanyie molding, na watu wengi pale wa mama wakasema ah, huyu jamaa wachana na yeye, tulimuona kwa interview ya Lynn Ngugi, unaona wale watu wakubwa wanawafanyia kazi, huyu jamaa ni very expensive wapi? Naye madamu aliita watu wengine wa molding, na baadhi alikuwa ameita watu kama watatu nimefunza kazi na wengine kama wanne, mimi ndio nilikuwa wanane pale. Kufika pale quote, mimi by the way, ile quote nilitoa mimi ndio nilikuwa chini, na huyo mama akashangaa sana, mbona Prezzo tunaona jina yake pale amekuja na Nissan, tunaona pale jamaa anaweza kuwa very expensive na amekuja hapa amelipisha pesa kidogo. Kweli ni ukweli, na namuonanga social media anaweza fanya kazi mzuri kweli, anaweza deliver. Mimi madamu nikamwandikia material na akarudi tena kwa ile group akawaambia Prezzo ndio ananifanyia kazi, wakatumia quote venye watu walikuwa wamelipisha, na the same same job ile watu wengine walikuwa wametoa quote, mimi ndio nilikuja nikatoa quote hiyo, nikakuja na vijana wangu pale na Nissan, tukaingia pale tukafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, na nikaenda nao Kitengela juu tunaishi Kitengela na mafundi wangu. Kesho yake tukakuja na mimi hata imagine hata si kumwambia nataka down payment, nikakuja pale nikachangamkia kazi. Kesho yake nikakuja nikammalizia, akatoka asubuhi akaenda kazi. Mimi kitu saa 6 saa 7 hapo ndio tulimaliza. Juu compound yake kulikuwa na maua huku, alikuwa ameweka kila mahali imetapakaa huko, tukampangia compound, tukafangia huko kila kitu. Na mama by the way alifurahia kazi yangu na akaambia wale watu wako pale WhatsApp group, wale wa mama wengine by the way walinipea kazi kama wamama kama nane walinipea kazi kwa sababu walikuja wakakombea. Kuna kitu nataka kuambia, mnaweza kuja muone kama mtu ako na ukiwa na jina kubwa na venye unaona kama Prezzo nafanyanga kazi from January to December, kama ningekuwa mtu very expensive tingekuwa mimi napata kazi. Juu kwa nini? Unaweza kuwa unafanya kazi moja unakaa kama miezi 3 hauko kazi, juu unakuwa very more expensive na watu wanaanzanga kukuongopa. Kuna client nilifanyia kazi time ya corona huko Kamaringa Beach side za Siaya County. Aliniambia hata venye Mungu ataenda kukuinua juu aliona ile kazi nilimfanyia pale time ya corona. Ni nyumba iko inakuanga kando ya bahari. Aliniambia ukitaka uende mbali juu mafundi unaendelea kuwafunza kazi na kuna kuja tu watu wengine wa molding bado, usikue ati yule mtu very expensive, hata jina ikuwa kubwa aje, kuja ukuwe unafanyia kila mtu kazi. Na ndio maana nimeoneshana for example mzuri, mkaona nilifanyia jamaa wa motorbike na hakuwa na pesa vile, lakini tulimfanyia kazi kwa sababu kitu ile tunakujanga kuangalia, niko na watu wengi sasa tuko.
Niko na watu 253 wale tunafanya kazi nao. Nao watu ukianza kukua hivyo vijana utapoteza. Mimi hata ikuwe ni choo, ikuwe na milango miwili, hata ikuwe ni plaster choo niitie, tutakufanyia. Hata ikuwe ni one bedroom tutakufanyia, kwa sababu pale utatuma kama mafundi wawili wafanye kama siku 3. Hapo vijana wametoka na ile watatoka nao, na watoto watakuwa wanasoma, wazazi ana wanini, mafundi anasaidia wazazi. Na tumerudi tena, tuko hapa Kakamega, mnaona ile kazi tunafanya pale, na kina kitu niliwaambia, ukiangalia hii nyumba, hebu tukaribie kidogo. Kuna kitu mimi nimekuwa nikiwaelezea. Ukiangalia hiyo molding hakuna mahali ati ina crack. Hata ikitoa ka cracks kidogo pale, tunangojea ikauke kabisa, tunarudi pale na brush tuikuje tuinyoroshe tu vizuri polepole. Na ukiangalia pattern yangu zinaonekananga juu, hata watu wengi wamekuwa wakiniuliza, kwani Prezzo molding zako mbana hata ukitufanyia tuoni zina crack. Watu wengi nimeona akinitumia kule WhatsApp, mtu aliwafanyia molding na zina crack. Wananiuliza kwani shida inakuanga ni nini? Na ukiangalia molding yangu inakuanga hata kama watu wa plaster alifanya ikiwa ina kabiro, sisi tunakujanga tunarekebisha kila kitu kabisa. Na ukiangalia hiyo molding unaona ni smooth. Kwa hivyo hata tukikuja kufanya mambo ya painting tunakuja tunaisungua vizuri pale, tunaiskim kama kuna ka cracks kidogo pale tunaikata kidogo, tunaisili vizuri na tunaiskim na tunaisungua kabisa na sandpaper pale, unapata molding inatoka vizuri, ina shine. Na ukiangalia unaona hiyo karatasi tumegonga hapo, unapata hii dirisha imewekwa vioo na hii dirisha by the way imewekwa undercoat. Kwa hivyo hapa ndani kuna vioo. Hiyo karatasi hatutatoa saa hii. Hii nyumba kabla tutoke hapa juu hata moldi tunaweza patia 8 days nini maji, so hiyo karatasi itabaki pale, hata kama kuna kavumbi itatokelezea mahali hatutaki nguze kwa hiyo dirisha. Ndio maana mnaona tumeifunika hapo. Na ukiangalia hata compound saa hii, hata kama kuna kamchanga kidogo, jioni tutakuja tufangie kila kitu, tusanye hizi vitu ziko hapa. Hata mwenyewe akiangalia kazi yake anafurahia. Juu kitu ya kwanza niliwaambia mimi ile natakanga ni kazi itoke vizuri, mimi sitakangi hata kidogo. Juu ukiangalia dirisha kama ile, si unaona imepakwa rangi na imewekwa vioo. Dirisha kama ile hakuna siku moja utapata ati mimi nimejaza cement hapo, upate mahali nimefanya kazi kuna uchafu. Hizi pillars zote tunapiga tu plaster na tukuje tumwekee molding, tukavu hizi curves vizuri, ndio unaona haijatokelezea vizuri, ndio hata mwenyewe by the way afurahie tu kazi yangu. Kwa hivyo nimewambia hiyo karatasi hatutatoa. In case of tutakuja kutoa tukitoka kwa hii site juu itakuwa nyumba imekunywa maji, molding imekunywa maji vizuri, ndio tutatoa. Na venye tumeingia compound tuta make sure tumemalizia mwenyewe kazi yake vizuri kabisa. Jioni hata ukiangalia tunangojea hii simiti ikauke. Ikikauka tutakuja yote tupige pige itoke vizuri, tupanguze na brush hiyo yote tuisanye iende ifanye, tuongeze simiti kidogo ndio tuende tufanye kazi nayo. Kwa hivyo ndio tumeingia Kakamega, tuko Kakamega. Tuko hapa karibu na inaitwa Musinde Muliro. Hapo ndio tuko kazi. Ukiangalia hapa kazi ndio unaona tu inaendelea tu pole pole, kazi inaendelea pole pole. Ukiangalia tumefunika madirisha pale chini, tena tumetandika karatasi ya hiyo mchanga. Sasa hivi venye wanaendelea tukikoroga mchanga yetu kutoka asubuhi, tunakujaga tunasanya hiyo mchanga yote tunairudisha pale jikoni, tunaenda tukiongezea tu kasimiti kidogo. Na molding yetu tunatumianga steel nails, tunatumia binding wire. Ukiangalia hapa tuko na polythene paper ndio ya kufunika huko. Kuna chuma hizi ni square tube ya 1 by 1 ndio tunatumia kufanya nini nayo molding. Ukiangalia kuna hizi steel nails na kuna binding iko pale. Hii ndio tunangongelea hapo kwa nini? Tunangongelea hapo kwa ukuta, tunashikanisha molding na plaster. So hakuna siku moja utakuja kunipigia simu uniambie, "Ah, Prezzo, tunaona molding zako pale zimeanguka, tunaona molding yako pale imecrack, mbona hata hii molding ikae hata siku 3 ikuje igongwe na nini, hakuna mahali itatoka hapo juu tumejaza misumari pale." Kuna client namfanyia kazi pale Migori, aliniuliza tulinunua misumari ya steel nails, tulinunua 150 packets, akaniuliza hizo zote zitaenda wapi. By the way tukaingia Rongo, unapata hardware ziko na misumari kama pakiti tano, zingine ziko na sita, ikabidi itoke Nairobi Ikapewa ena coach, tunakuja tukachukua juu wanajua hiyo misumari ni mingi. Unajua watu wamezoea wa hardware, watu wananunuanga kama misumari tatu, lakini mimi pale najaza molding juu sitaki kuharibu business, na tunatumia level vizuri. Kwa hivyo hii nyumba tunafanya molding za madirisha, milango, hizo pila za mbele, hizo hack, na sasa tukuje tunini, tukuje hapa chini, tukuje tuiweke level vizuri. Hizo hack tukipata kama fundi ya kufanya vizuri, tunakujanga tunairekebisha ndio kazi itoke vizuri. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kazi yetu ni countrywide, ni worldwide, tunatembea kila mahali. Leo niko Migori, leo niko Kakamega, kesho utapata niko Migori. Tunaenda kila mahali, so hata mnaonanga venye tunawawekea pale YouTube, mnaona venye tunatembea, na hii nyumba si kubwa. Hii wiki tutakuwa tumemalizana na molding na itatoka vizuri sana. YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, munifollow. Niko na ofisi pale Utawala opposite AP, niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Leteni kazi tuwafanyie. Tunatembea kila mahali dunia mzima, Kenya mzima. Lazima hii talent tusaidie watu wengi. Mungu mbele. Thank you. Bye bye.